Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Viwanja vya ndege vya serikali vya Tanzania Bara. Mamlaka hii toka imeanzishwa na tangazo la serikali mwaka 1999, hayo ndio yamekuwa majukumu yake ya msingi. Na toka kuanzishwa kwake mpaka sasa, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inasimamia na kuendesha viwanja vya ndege 58. Viwanja vya ndege hivyo vimegawanyika katika makundi yafuatayo. Kuna kiwanja cha kimataifa kimoja cha Julius Nyerere ambacho tumetoka kutembelea, lakini kuna viwanja vya kikanda sita ambavyo tunavyo ambavyo ni Mwanza, Songwe, Arusha, Mtwara, Kigoma na Dodoma. Lakini tuna viwanja vingine vya mikoa 13 na viwanja vingine ni vidogo vidogo, yani airstrips kama 38. Sasa utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ulianza tarehe 19 Machi mwaka 2021 baada ya kifo cha Rais wa awamu ya tano Dr. hayati John Pombe Magufuli, umekuwa ukifanya kazi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vyote hivi ambavyo nimevitaja vinaendelea kuboreshwa siku hadi siku. Utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya usafiri wa anga ulianza wakati tulikuwa katika janga la Uviko 19. Kwa sekta ya usafiri wa anga kama sekta nyingine ni kati ya waathirika wakubwa sana wa janga lile. Sasa janga likaisha, lakini utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ukaanza juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunarudi pale ambapo tulikuwa awali. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa sana, kwanza kwenye shughuli kwenye sekta ya uchumi, kuhakikisha kwamba shughuli nyingi za kiuchumi zinaendelea kufanyika na kuvutia wawekezaji ambao wengi zaidi ya asilimia 90 wanapita kwenye viwanja vya ndege nchini. Lakini pili, mtakumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya Royal Tour. Royal Tour ili kuweza kuendelea kuimarisha sekta ya utalii nchini. Ile Royal Tour ambayo ilifanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wanufaika wa kwanza pamoja na watu wengine ni watu wa airport. Sisi ambao abiria au watalii hawa wanapita kwenye viwanja vya ndege. Kwa ni juhudi zile ambazo zimetupa mafanikio makubwa ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo sisi leo tunaweza tukayazungumzia kwenye viwanja vya ndege nchini. Sasa kwa kuanza, toka Dr. Samia Suluhu Hassan ameshika madaraka ndani ya miaka hii mitatu, tumeshuhudia, mtakumbuka tulisaini mkataba wa ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kimataifa cha Msalato. Ni ndani ya utawala huu ambapo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi kuweza kuruhusu ujenzi ule uweze kuanza. Lakini pia tumekuwa na maboresho ya viwanja mbalimbali ndani ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo viwanja vya Geita, na sasa hivi tumeanza kutumia jengo jipya la abiria pale Songwe. Songwe kulikuwa na jengo la zamani, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia tumeanza kutumia jengo jipya Songwe, na tunatarajia hivi karibuni Mheshimiwa Rais mwenyewe ataenda kulizindua pale Songwe. Lakini pia tuna ujenzi mkubwa ambao nimeuzungumza hapo awali, ujenzi wa kiwanja chetu cha Msalato. Ni ndani ya uongozi huu wa Dr. Samia. Uwanja ule unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2024, na nadhani mwaka uliopita, mwezi uliopita tulitembelea pale na waziri mwenye dhamana ya uchukuzi Dr. Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na ujenzi umefika zaidi ya asilimia 40. Kwa mantiki hiyo tunatarajia ndani ya mwaka 2024 uwanja ule utazinduliwa na utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika. Sasa maboresho mengine mengi yameendelea kufanyika kwenye viwanja vya ndege. Tuna maboresho kwenye uwanja wetu wa Arusha. Uwanja ule wa Arusha umefanyika maboresho makubwa ndani ya uongozi wa Dr. Samia. Tumeweza kuongeza urefu wa runway ya Arusha, lakini pia tuna ujenzi wa jengo la abiria ambao kwa sasa tuko kwenye asilimia zaidi ya 98, na hivi karibuni pia tutazindua jengo jipya la abiria pale Arusha.
Lakini uwekezaji mkubwa pia umeelekezwa kwenye upande wa kiwanja chetu cha Arusha, ambapo mwaka huu wa fedha Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja ule wa Arusha unatumika masaa 24. Na ninavyoongea mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka taa za kuoperate masaa 24 Arusha yuko site. Lakini pamoja na hayo, uwanja wa Arusha kuna fursa kubwa ya uwekezaji. Tuna eneo kubwa pale na ni katika kipindi hichi pia tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajenga hoteli ya 5 star pale ndani ya airport ya Arusha. Na hii itakuwa ni moja ya airport yetu ya mfano ambayo itakuwa na uwezo pia wa kutoa huduma za hoteli ndani ya airport yenyewe. Kwa hiyo abiria anaweza akafika akalala pale airport na akaendelea na shughuli zake. Pamoja na kulala, lakini kutakuwa na kumbi za mikutano na vitu kama hivyo. Ni hivyo hivyo pia ndani ya uongozi huu tunatarajia pia tutapata mwekezaji katika uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport ili tuweze kujenga pia hoteli na hivyo kuongeza hadhi ya uwanja huu. Katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia pia miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege hasa kwa matabaka ya kuruka na kutua kwa maana ya lami kwenye viwanja vifuatavyo. Tumefanya ukarabati mkubwa kwenye uwanja wetu wa Shinyanga, uwanja wetu wa Iringa, uwanja wetu wa Sumbawanga, Musoma na Lake Manyara. Viwanja hivi vyote before vilikuwa havina matabaka ya lami, lakini kwa sasa hivi hasa ukienda pale Iringa tumeweza kuweka matabaka ya lami ambayo itawezesha ndege kuruka na kutua kwa usalama. Lakini kama nilivyozungumza hapo awali, majengo ya abiria yanayoboreshwa kwenye viwanja vyetu vya ndege ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mengi. Kuna uboreshaji nimetaja mwanzo Arusha, lakini tunaendelea na ujenzi wa jengo la abiria Kigoma, tunaendelea na ujenzi wa jengo la abiria Tabora, Mtwara, Dodoma pia tumeendelea kuwa tunaboresha, Iringa, Songea, Tanga, Moshi, Songwe na Mpanda. Na katika kiwanja cha ndege cha Mwanza, labda niseme uwanja ule wiki hiyo ijayo tutaenda kusaini pia mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga jengo zuri la abiria pale Mwanza. Na ni katika juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaendelea kuboresha miundombinu iliyopo kwenye viwanja vya ndege. Eneo jingine ambalo limefanyika kwa ufasaha sana kwenye viwanja vya ndege ni kwamba tumetoka kushuhudia ndani ya uongozi wa Dr. Samia uwekezaji mkubwa sana umewekwa kwenye TEHAMA. Viwanja vya ndege sasa vinaendeshwa kwa kutumia system za TEHAMA. Zipo system nyingi nimezungumza hapo awali ambazo zimewekwa ili kurahisisha shughuli zinazoendelea kwenye viwanja vyetu vya ndege na hasa abiria wanapoingia kwenye viwanja vyetu vya ndege. Kabla sijafika mwisho, naomba mkate kwanza. Wezesha viwanja vya ndege kufanya kazi masaa 24. Ni ndani ya uongozi huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumewezesha uwanja wetu wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi kuweza kutumika masaa 24. Tumefunga taa pale na kwa sasa Dodoma inafikika masaa 24. Ni katika uongozi wa Dr. Samia hilo limewezekana. Lakini pia tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Mtwara, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songea, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songwe. Hivi viwanja vyote sasa vinaweza kutumika ndani ya masaa 24. Na labda kuliangalia kwa ukubwa wake, nini maana yake? Serikali imekuwa ikiwekeza sana kwenye kununua ndege. Mtashuhudia kwamba serikali imenunua ndege nyingi sana za Air Tanzania ambazo nyingi zinafanya kazi za ndani, domestic. Sasa kabla ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, viwanja vingi hivi vilikuwa vina operate masaa 12. Maana yake ilikuwa ikifika saa 12 jioni ndege haziwezi kutua kwenye baadhi ya viwanja. Sasa ni katika maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kutuwezesha hasa kifedha kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya viwanja hivi ndani ya saa 24. Na hasa kikubwa ni hichi ambacho nimekisema, uwanja wetu wa Dodoma ule, kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan Ulikuwa unatumika masaa 12, lakini kwa sasa ule uwanja sasa hivi unatumika masaa 24 pamoja na viwanja vingine ambavyo nimetaja kama Songwe na Mtwara. Lakini pia mafanikio mengine makubwa ambayo yamepatikana, kuna maboresho makubwa yanaendelea katika sekta ya kilimo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa. Sasa sisi kama airport lazima tuendane na hiyo kasi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanya kwenye sekta ya kilimo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mzigo wa perishables kwenda nje ya nchi, mazao ya ambayo yanaharibika kwa haraka kama mboga mboga, matunda na mambo mengine. Sasa airport zetu zilikuwa hazipati ile international recognition ya ubora wa bidhaa ambazo zinasafirishwa kupitia airport. Katika siku za hivi karibuni, actually mwezi huu, tumeweza kutunukiwa na kutambuliwa na International Air Transport Association, yani IATA, na tukapewa cheti cha ubora kwamba sasa tumekidhi vigezo vya kimataifa vya kuweza kusafirisha mazao yanayoharibika kwa haraka, yani perishables, kupitia uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Hichi ni kitu kikubwa sana na ambacho kinaenda moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba juhudi zinazofanywa na serikali ya Dr. Samia kwenye kilimo, hasa kwenye perishable, sisi tunaendelea kuzipa nguvu kuhakikisha kwamba mizigo hiyo ya perishable inaweza ikasafirishwa kwenda nje ya nchi na inafika kwa wakati na kwa ubora ambao unakubalika kimataifa. Lakini pia nizungumze kwamba katika kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuvutia mashirika mengine ya ndege ya kimataifa kuja nchini na kuanza safari za moja kwa moja kutoka kwenye nchi hizo kuja hapa kwetu. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia kumekuwa na ongezeko la mashirika ya ndege makubwa yafuatayo. Shirika la ndege la Air France limeanza safari zake za moja kwa moja kutokea Ufaransa, Paris, kuja hapa Tanzania, ni katika kipindi cha miaka mitatu. Lakini pia tumeshuhudia ujio wa ndege ya Saudia Airline ikitoka Saudia kuja hapa nchini. Lakini pia kulikuwa na ndege ya kutoka South Africa inaitwa Airlink inakuja kila siku kutokea South Africa kuja hapa nchini. Ni katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ndo tumeweza kupata mashirika makubwa ya ndege, na haya mashirika yamefanya sasa jumla mashirika ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake za moja kwa moja za ratiba kuja nchini kufikia 21 kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Lakini baada ya kuongeza hizi juhudi kubwa ambazo zinaendelea, nini sasa ambacho kimekuja kutokea? Kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea airport na ongezeko la abiria, mizigo kama ambavyo nimezungumza, ni katika kipindi hichi pia tumeshuhudia ongezeko la mapato kwa kiwango kikubwa sana katika viwanja vya ndege. Tumetoka kwenye bilioni 71.42 kwa mwaka 2020-21 mpaka bilioni 128.84 kwa mwaka 2022-23. Na matarajio yetu ni kwamba mwaka 2023-24 mapato yataongezeka zaidi. Hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 80. Kwa nini? Kwa sababu nimezungumza awali kwamba shughuli za kiuchumi, kuongeza mashirika ya kimataifa, kuongeza safari masaa 24, kuongeza abiria kwa maana watalii, kumeongeza pia mapato kwa serikali kwa kiwango ambacho nimekitaja. Tumetoka bilioni 71.23 mwaka 2023 tumeenda mpaka bilioni 128.84 kwa mwaka 2024-25, na matarajio yetu ni kwamba 2022-23, matarajio yetu ni kwamba 2024-25 tutapanda zaidi. Lakini pia tumepata achievement kubwa kwenye viwanja vya ndege chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiwanda cha kwanza cha kuunganisha na kutengeneza ndege sasa hivi kiko Tanzania. Kiwanda hichi kiko mkoa wa Morogoro kwenye airport ya Morogoro. Kiwanda hichi kinamilikiwa na kampuni ya Airplane Africa Limited. Nadhani katika siku za nyuma kidogo mlishuhudia Katibu Mkuu wa Wizara Profesa Gladys Kiarara alitembelea kile kiwanda kwenda kuangalia uunganishaji wa ndege unaofanyika pale, na mpaka sasa zimeshaunganishwa ndege tatu, na hivi karibuni tunatarajia wataongeza tena uunganishwaji wa ndege nyingine. Hizi ni ndege ndogo za kuweza kubeba abiria wawili mpaka wanne, na zinamilikiwa na ni ndege aina ya Skyladder. Hivi ndege nadhani kama baadhi mmewahi kuviona, tumewahi kuileta kwenye maonyesho yetu yalifanyika Sabasaba pale ya viwanda, ambapo waliibeba wakaileta pale kuionyesha. Lakini kwa sasa wana ndege tatu wanaendelea kuzifanyia assembly. Kiwanda hichi ni kiwanda cha kwanza Afrika na kinamilikiwa na kampuni ambayo inatoka Jamhuri ya Czech. Lakini kiwanda kama hiki barani Afrika hakipo, na ulimwenguni kote kiwanda kama hichi kuna matawi yao manne. Wako katika nchi za Urusi, Jamhuri ya Czech, Ujerumani na China. Kwa uwekezaji huu umefungua fursa kubwa sana, sio tu kwa mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini kwa wananchi na wazawa waliopo katika maeneo ya Morogoro, ambao baadhi wamepata ajira na wengine wameendelea kupata hii elimu na teknolojia ya uunganishaji wa ndege, lakini pia mapato ya serikali yameongezeka kutokana na uwezeshaji wa uwekezaji wa aina hii pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo ni kiwanda cha kipekee. Nadhani kuna siku tutatafuta namna twende na waandishi wa habari pale Morogoro Airport mkaone namna ambavyo uwekezaji huu umewezekana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Labda kwa kuhitimisha niseme mtakumbuka kama nilivyosema awali, Dr. Samia Suluhu Hassan alianza uongozi wake mwaka 2001, wakati ule bado tulikuwa tuko kwenye janga la Uviko 19, na janga lile lilipelekea anguko kubwa sana la uchumi, na sisi kama sekta anga
Samahani, miaka kidogo hapo vizuri, 2021 sababu umesema 2001.
2021, miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza mwaka 2021, na nilisema hapo awali kwamba wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan anaanza uongozi wake tulikuwa katika janga la Uviko 19, na sisi sekta ya usafiri wa anga kama ilivyo sekta nyingine za kiuchumi tulikuwa tumeanguka kwa kiwango kikubwa. Lakini nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa uongozi wake mahiri na kwa kuhakikisha kwamba anaendelea kutuwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuweza kutimiza majukumu yetu na kutoa service ambayo inahitajika. Falsafa yake ya diplomasia ya kiuchumi imewezesha kuweza kufungua fursa za uchumi nchini, na shughuli za kiuchumi ambazo zimeendelea kufanyika nchini pia zimekuwa zikituwezesha sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege kutoa mchango wetu, hasa kuhakikisha kwamba tunasafirisha abiria na mizigo kuingia na kutoka ndani ya nchi yetu. Lakini pia kipekee tumshukuru kwa sababu baada ya kufanya Royal Tour, sisi kama airport ni wanufaika wa kwanza, abiria wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa hivi mwaka 2021 tulikuwa na rekodi ya abiria kama milioni 2.1. Kwa sasa tuko kwenye milioni 3.8. Tumeongezeka kwa kiwango kikubwa sana kwa idadi ya abiria. Na kuongezeka huko nimesema pamoja na mambo mengine kunaongeza pia pato la taifa kwa kiwango kikubwa, lakini pia kunatoa fursa mbalimbali za uwekezaji hapa nchini. Hivyo ndani ya miaka hii mitatu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimesema imetusaidia kwa kiwango kikubwa kutekeleza malengo na mipango ya mamlaka ya viwanja vya ndege ya kuhakikisha kwamba tunajenga, tunaboresha, tunaendeleza na kusimamia viwanja vya ndege vya serikali Tanzania bara kwa tija na kwa ufanisi mkubwa, na hatimaye kufanikisha dira ya ndoto za kuiunganisha Tanzania na ulimwengu mzima. Sasa wananchi na wageni wanaweza kusafiri wao na kusafirisha mizigo kupitia katika viwanja vyetu na kwenda ulimwengu kote. Asanteni sana.
Mizuka ya EPL Imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.